Wamama walioolewa jamani, wazingatieni waume zenu, wazingatieni waume zenu. Kuna majambazi kama sisi. Kwa sababu ndo nampetipeti ba mpenzi, usiwe na mawazo, mimi si nipo hapa, nitakaa nafasi. Kwa hiyo mimi naomba unifanyie vya kunifanyia. Huyu mwanamke kwanza nimpeperushe. Babu akaniambia hiyo kazi ndogo sana mjukuu wangu. Kesho asubuhi njoo. Akaniagiza vya kuniagiza, kwa sababu yule bwana mimi si, yani kwa kifupi namiliki nusu. Nusu namiliki mimi, nusu anamiliki mke wake. Kwa hiyo hata vitu nilivyotumwa ni rahisi sana kuvipata kwake yeye. Ehe.
Manake hapo unataka sasa umroge bi mkubwa.
Habari ndio hiyo kwamba nimtoe kabisa, sitaki kumuona mbele ya macho yangu, nibaki mimi kama mimi. Sasa penzi linoge.
Kwa nini ulihisi hiyo ndo njia salama ikiwa mwanaume anakuelewa wewe kwa 100%? Kwa nini usingeamua tu kuongea na mwanaume ukasema bwana, mimi kama unaendelea kuwa na wewe basi mimi sikutaki, na kwa sababu anakupenda asingekubali wewe kukupoteza, maana yake angemwacha mwenyewe mke wake. Kwa nini uliamua kupeperusha tu, yani kiunyemela kiasi hicho?
Ndio maana nikasema kwamba shetani kanivaa. Shetani kanivaa kwamba sikutaka kujitafakari wala sikutaka kama mimi nimeiba, si ndio? Sababu mwizi anaogopaga kuibiwa siku zote. Kwa hiyo lazima nipange silaha za maangamizi. Nielewa ndugu mtangazaji, nikisema silaha za maangamizi kwamba nilikuwa najipanga sasa silaha za maangamizi kwamba huyu bwana ni mmiliki peke yangu, hata akitoka nje asimuone yote, yeye ananiona mimi tu. Si unanielewa? Kosa siwezi kurudia kosa. Yule alifanya kosa, mimi siwezi nikalirudia kosa alilofanya yule, kwa sababu mimi ni mwizi, naogopa kuibiwa. Basi ndugu mtangazaji, asubuhi ilivyofika mimi kwa babu pwe, tumeenda tumefanya vya kufanya, akaniambia mjukuu wangu sikilizia, ndani ya siku 7 kitu kinajibu. Basi nilikuwa yani naona siku 7 zinachelewa.
Yaani kwamba siku 7 anaondoka mwenyewe,
Habari ndio hiyo. Bila kufukuzwa, bila kupigwa, bila kutolewa vilago nje, bila kufanywa kitu chochote. Mimi nimekaa na hesabu dakika, sekunde, saa, dakika, sekunde, saa, ili mradi hiyo siku 7 ifike. Nilikuwa naona kama nimepewa kama miaka 3 au 4 hiyo siku 7. Jinsi nilivyokuwa, yani shetani alivyonitawala kwamba si sikii nini wala nini, yani langu tu liendi.
La mwezini wala la mnazini.
Ndio hivyo hivyo.
Okay.
Basi siku imefika ile siku, sababu yule mwanamke kaamka kitimtimu tu yani kama si unajua kama kachanganyikiwa, sikuchanganyikiwa, uchizi si uchizi.
Mimi naenda kwetu.
Mimi nishasemaje? Mimi naondoka. Mimi niko babu kafanya kazi. Yaani akasema babu namwaminia kweli, kitu cha siku 7 kimetiki. Yule mama anakuambia nasemaje? Mimi naondoka, siwezi kukaa. Mwanamume gani? Sijui kimefanyaje. Mama misili, mama inatoka. Misili inatoka. Yule mwanamke kila akimplizi mke wangu, kila akimplizi. Nikasema kwani huyu naye nini?
Na alikuwa anamuomba
Kwani anachomng'ang'ania kitu gani? Mbona kama ananichanganya na huyu naye anataka nifanye tena dhambi nyingine tena nimpige kombora yeye, mambo yaende sawa. Sababu sasa mimi namtoa huyu sasa namuombaomba nini tena pale wakati ana mimi? Unaona lazima ile. Basi yule mama akachukua mizigo yake timu kaondoka, kabaki waliyempenda wakabaki na mshangao, wasijue nini kinachoendelea.
akaondoka.
Mimi hapo kidogo nikaema, nikasema babu we, sio nikupe nini mimi wewe umenifanyia kazi yangu. Si unaelewa? Sijui madhara yake itakuwa kitu gani au kipi kitakachotokea. Mimi nikaona maisha si ndo haya. Yule baba sasa kana miliki mimi.
Manake mkabaki wenyewe. Napenda nifahamu baada ya mke wake kuondoka, kwako wewe alireact vipi? Yaani alikuwa na hali gani baada ya mke wake kuondoka? Aliona sawa tu, alifurahia mke wake kuondoka, alikuwa anamisi kwa sababu ameishi muda mrefu na wana mazoea na amemuoa pia. Yaani alikuwa aliongeza mapenzi au kuna namna alibadilika kwa sababu mke wake ameondoka? Kwa sababu tunafahamu siku zote mchepuko anapendwa, lakini mke ni mke bana.
Ndugu mtangazaji, yani yule baba kwa kusema ukweli kama ulivyoongea, mke ni mke, afu kiangalia yule amezaa naye.
Japo sawa na upendo na mimi, lakini yani sio kuna muda ana mawazo, mimi tena ndo nampetipeti ba mpenzi, usiwe na mawazo, mimi si nipo hapa. Nitakaa nafasi yake. Yani ni hivyo najichomeka, yani nasema nitakaa nafasi yake. Lakini najua kabisa ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hivi napenda nifahamu kitu. Hapo ulikuwa unaendelea kufanya ile kazi yako ya kule ya kuhudumia baa.
Kazi ba mpenzi, sasa kazini naenda. Si unajua kunguru afugiki eh? Kazini naenda. Na pia nikikuta hivyo hivyo.
Kuta tena mtu kakuelewa,
Si ndo mimi nimekwambia sijasoma. Si unanielewa? Mimi sijasoma.
tumia elimu dunia.
Natumia elimu ya naniliu ya mtaani, ya kujiongeza. Mimi hivyo si unajua mimi sio kwamba kusema eti kwamba yale mapenzi yani ndo nimezama kwa yule baba. Yaani mimi kuna vitu vangu ambavyo mwenyewe najua nipo kwenye hali hii, ikifika level fulani mwenyewe najiweza nini, nafanyeje? Nafanya maisha yangu. Sio kama kusema nimezama moja kwa moja. Ni kitu ambacho yani ni mchafuzi.
Sawa sawa. Umekaa naye miaka miwili na amekufanyia vitu vyote hivi, mwisho wa siku mke wake ameondoka. Na pia nifahamu kwa namna wewe ni mwanamke, unajua unafahamu vitu vingi sana na umeshakutana na wanaume wengi kama ambavyo unasema. Yeye alikuwa anatarajia nini kutoka kwako? Labda alikuwa anasema siku moja umzalie. Alikuwa yani mlikuwa mnajadili nini kwenye hatima ya mahusiano yenu haya ambayo mlikuwepo nayo?
Yaani kwanza ndugu mtangazaji, katika hayo mambo sio kuzaliana, mimi nilikuwa kwanza kwenye akili yangu halipo. Seme tu ule ukweli wa Mungu. Kwa sababu nikizaa ndo basi nishapoteza channel. Mimi nilichokuwa nataka tu kwa yule baba yani anifikishe sehemu fulani. Japo mwenyewe asema wewe unanipenda, kama unanipenda basi nibadilishe. Nikamwambia hamna mpenzi wangu. Wewe tu yani tuishi tu hivi, kuzaa tutazama jali. Kwanza lea, yani nilikuwa na mpetipeti fulani ni kama namkwepa.
Maanake alishawahi kukuomba mtoto.
Nilikuwa namkwepa kwepa. Unajua mambo kumkwepa kwepa. Kwepa kwepa yule baba tumeenda nikaona yani hadithi zinakuwa nyingi, mapenzi yanakuwa mengi. Lakini ninachoshukuru Mungu, ndani kwangu kulikuwa hamna kitu zaidi ya hilo godoro nilonunuliwa. Kwa hiyo nilichofanya nikasema huyu baba mimi sasa nimpeti anunulie vitu, la sivyo nimpeti ami kwenye chumba changu. Sinaelewa ni mpeti peti kwamba chumba aache ahamie kwangu.
Maanake ame na vile vyombo vya bi mkubwa.
Aswa vikae kwangu. Japo maneno alikuwa mengi, si unajua wapangaji, si unaelewa umbea mtaani, lakini kwa najikaza kwamba mimi nina changu, yani kwenye kichwa changu nishaeka kitu changu, nishaeka malengo yangu. Kwa hiyo hata kama ukiongea wewe ongea, ukisema wewe sema, lakini mimi nina langu moja kichwani. Basi ndugu mtangazaji, maneno yalikuwa mengi, wengine wakipita na kusonya, mwingine anaongea hivi, lakini mimi sikujali. Kilichofanya tu nikamwambia ba mpenzi, basi siku moja ndo tumekaa weekend, nimefanya kwetu, nikajifanya najilegeza legeza, si unajua tena mwizi tena. Ba mpenzi, basi hamia kwenye chumba changu, sijui nini, tunalipa kodi, hela inaenda. Yaani nimemchota ile, nimepitishia humo humo kwamba nikiongea kitu hichi atakikubali. Nikiongea yani kwa sababu si unajua ni bwanangu wa muda mrefu. Akili yake naijua kwamba najua nimtege vipi au niongee naye vipi atafanyeje, atakubali. Basi nimeongea naye kakubali vile vitu. Sasa alichoweza kutoa vitu kwake ingiza kwangu.
Yani akahamisha vyombo.
Tubakie na chumba hicho kimoja, kwa sababu nilimwambia hela inaenda, tunapoteza hela, vyumba vilivyo vyote tunamiliki wakati tushakuwa pamoja, kama kujua shajua kwamba mimi na wewe ni wapenzi, basi tu tuhalalishe tukae tu pamoja. Kwa hiyo vitu hivi weka humu. Basi bampenzi akakubali, tukaweka vitu, tukawa tunashare vitu.
Turudi kwanza kumpa shout out sana mzee wako mganga ambaye alisababisha yote haya yakatokea. Na pia nifahamu wakati unafarakanisha ile ndoa, nataka tu hiyo kidogo tufahamu tu na mtazamaji pia afahamu. Yule mwanamke wakati anaondoka, kisingizio kilichotengenezwa kupitia wewe kilikuwa ni nini? Yaani alisingizia nini kwamba kuna shida gani kwenye ndoa yake?
Yaani mwanamke wakati anaondoka kwenda, yani ndo nishapepe, ndo na madaa yashamchanganya. Yani ukishachanganyikiwa na daa, ndugu mtangazaji, huwezi kutafuta kisingizio. Yaani wewe unakuta tu umechanganyikiwa. Kumbe ndugu mtangazaji, wewe hujui vibomu eh?
Sijui.
Unapigwa kibomu hicho.
Unajikuta yani wewe unalopoka, yani mpaka yule mwanamume yani anashangaa kwamba mimi nini nimemfanyia au kosa gani nilicho, kwa sababu kusema kwamba kutufuma hajawahi kutufuma. Ushanielewa sijui. Yani ndio maana ni mwanamume anawaza anatafakari kwamba mke wangu sijawahi, sawa ninamchiti, lakini sijawahi kumkosea, sijawahi kumtukana, sijawahi kumpiga hata kibao. Inakuwaje? Yani ndio maana nikakwambia kwamba imeleta mshangao hata kwenye nyumba. Wapangaji wenzangu wanashangaa. Sawa kugombana kupo kwenye nyumba, lakini sio kusema kugombana mpaka kufikia hatua yule dada kuchukua vilago vyake kuondoka. Si unanielewa?
Sasa wewe ni mzuri sana wa kuwa na wanaume kama ulivyosema, kama huyo mume wa mtu nini, tuseme unakutana na changamoto za wanaume mbalimbali. Unahisi wanaume wengi wanakosa nini kwa wake zao? Asilimia kubwa, achana huyo wa kwako, kwenye asilimia ya wengi, achana huyo wa kwako, unahisi wanakosa nini? Wanawake wanafeli wapi wale walioolewa kwenye ndoa zao?
Wamama walioolewa jamani, wazingatieni waume wazingatieni waume zenu. Kuna majambazi kama sisi, kwa sababu kama yule mwanamke angemwendo vizuri mume wake, nadhani yote asingetokea. Kwa mwanamume hakuna kuchoka, si mnanielewa? Kwa mwanamume hakuna kuchoka, yule ni mume wako wa ndoa. Hata kama umechoka, basi mlizishe mumeo, alizike, muongelee kauli nzuri mume wako. Ukifanya hivyo vitu unavyofikiria mwanamume anatokea wapi? Hata kama akikuchiti, lakini anaona anafananisha mapenzi, mbona hiki kwa mke wangu nafanyiwa, mbona hichi kwa mke wangu napata, mbona unajikuta mwanamume anarudisha moyo kwamba ndo yale unalala siku moja, siku ya pili mwanamume kakublock. Unajiuliza kwamba na kigundu gani, na nuksi gani, au labda sijui na wapo, yani watu wa hivyo, kwa sababu mimi sinajua wapo.
Maanake tatizo kubwa la walioolewa wanaishi kwa mazoea kwenye ndoa zao.
Nimeishi na mume wangu miaka 10, nimemzoea. Nimeishi na mume wangu miaka 50, nimemzoea. Nimeishi na mume wangu miaka 200, nimemzoea. Mwanamume hazoeleki. Unanielewa? Mwanamume hazoeleki. Unakuta mwanamke mwingine tena dada, ukimkuta nyumbani mama ndo kama ananyonyesha hatari.
Mchafu.
Ziwa linanuka, mama unanuka ziwa. Yaani hata mume akija kijasho mwanamume hapo msema kwanza ndugu mpaka anashindwa kuongea.
Chefu chefu.
Unakuta lile dela lialo tangia asubuhi, dela hilo hilo mpaka tangia alivyokuacha ameondoka anaenda kazini, anarudi anakukuta hivyo hivyo, hata hujabadilika. Kweli jamani?
Waliolewa pia kuna kesi nyingine nilishawahi kukutana nayo, wanalala na nguo nyingi sana. Yaani analala na nguo nyingi sana. Hii ni nini?
Sasa ulale na nguo. Unakuta mwingine avaa kipensi, kwa maana kipensi hicho kinaitwa kinabana, hata ukiingiza kidole hakiingii. Yaani kinabana mpaka ukisema niingize kidole ifanye hivi hakiingii, unamchuna paja. Sasa wewe unalala nguo zote hizo uko vitani.
Ukimuuliza kwa nini anasema nilikuwa natafuta shepu kwenye dera alionekana.
Au huwezi kutafuta shepu, shepu yako ndio hiyo hiyo Mungu kakuumba kama mbamba, kama kimetoka kimetoka. Huwezi kutafuta shepu kwenye dela. Sio kweli. Unatakiwa yani mimi kwanza samanini makungwi waga mna sijui wanafundisha gani waliolewa. Samanini si watukani ila jamani mliolewa. Hebu kwanza tafuteni njia mbadala za kuwadhibiti waume zenu.
Baada ya mume yule mwanaume kuhamisha vyombo kwenye geto lako ambalo alikupangia wewe, maisha yenu yalikuwaje baada ya hapo? Yaani mliishije ishije? Yalikuwa mazuri au bado akawa kuna namna hayuko sawa? Yaliendaje hayo maisha pote hapo?
Maisha yalienda vizuri. Lakini kama nilivyosema, kunguru afugiki. Nilitamani yule bwana aye kwangu, nimefanikiwa yule bwana kawa kwangu. Lakini sasa ni baadaye sasa nikaa naona sasa kero. Si unanielewa? Kwa sababu si nishazoea michezo yangu. Kwa sasa nikaa naona kero kwa yule mwanamume, ile naona kama kubanwa banwa. Si unanielewa?
Unabanwa kwenye nini? Kwenye mapenzi, kwenye fedha haupati. Yaani kitu gani ambacho ulikuwa unaona kinakubana? Labda kazini hakuruhusu. Ulikuwa unabanwa kwenye nini?
Yaani nikisema kubanwa, sio kubanwa kwenye mapenzi au kubanwa kilala ananibana au kibana. Yaani kubanwa namaanisha kwamba tuseme Ninapofanya kazi mwanamume pale aliponitoa, sisi kulikuwa na michezo yetu. Si unaelewa? Kwamba huyu akija akakuelewa hivyo, huyu akija sasa inafika kipindi sasa itabidi uwai umwai bwana nyumbani. Na kwa sasa na mimi sasa kama nimeolewa, yale maisha sasa yanajionea shida.
Au unajiona kama umeolewa hivi?
Naona sasa sasa kumilikiwa ndo hivi, nakuwa sipo huru, sina yani najiona kama vile sasa kama mbona kama kuna vitu sasa naona kama kuna vitu ambavyo sivifanyi kama nilivyokuwa navifanya mwanzo. Nikasema kweli maisha ya ndoa yanahitaji uvumilivu. Kuvamia vamia huku inakuwa hatari.
Na umesema kule mlikuwa na michezo yenu. Alikuwa ana upelelezi gani au alikuwa anajuaje au yaani kitu gani ambacho kilikuwa kinakuzuia wewe usifanye michezo yako?
Ndugu mtangazaji, kama mtu kakutoa kwenye wizi kwamba anajua kwamba uwezi, mfano mzuri nikupe kwamba wewe mlevi, si ndio? Umepata mwanamke ambaye sio mlevi, akwambia ni faster faster tu, akwambia acha pombe, wewe unaacha.
Ngumu kidogo. Lazima uone bibi.
Sasa ndo kwangu mimi.
Maana ukawa unaendelea kumchiti kama kawaida.
Mimi nimekwambia sijasoma ndugu mtangazaji. Yaani bado yani nimekwambia sijasoma cha kwanza. Cha pili nimekwambia kunguru afugiki, hata umfuge vipi. Ndo mimi sasa.
Hivi ikitokea uko kwenye michezo yenu, umefanya michezo yenu umechoka na wewe tayari upo kwenye upo na mwanaume tayari ndani, unakuja unamhudumia vipi ikiwa umechoka huku ambako umetoka?
Hilo ndo tatizo. Kwa sababu sasa ndo maana nakwambia naona kama vile yani sasa kero. Huko ushachoka, umechoshwa. Unakuja huku lazima umhudumie. Wewe si umetaka bwana? Si umetaka mwanamume wa mwenzio kuja kwako kwamba yule hayawezi wewe unayaweza. Kwa hiyo lazima umhudumie. Ndio hapo napokusema kwamba kama naona kama sasa yanaelekea kunishinda. Unaelewa si ndugu mtangazaji? Basi mimi nilichofanya nikaona hapana. Babu Chamazi, babu mimi huku sasa nilichokifanya naona kama kinanitokea puani au sijui ndo dua za ule mdada. Yaani sielewi sasa, naona sasa kitamu kimekuwa kichungu.
Unateseka.
Yaani naona sasa roho yangu sasa inanyungulika. Naona sasa nilichokifanya kama akili inarudi kwamba usitamani cha mwenzio, afu usimfanyie ubaya mwanamke mwenzio. Hilo ndo naliona. Nikasema sasa bora si ningekuwa vile. Yaani nikajikuta yani mwenyewe tu na nilichofanya ndugu mtangazaji, babu uko wapi? Bwana mimi nachotaka hapa sasa. Naona kama vile maji yamezidi unga. Mimi nataka huyu bwana kwa sababu nishapata kitu hiki hichi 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 hichi.
Hivi ulipata vitu gani hasa?
Ai, nishakwambia bwana kahamia kwangu. Mimi nilikuwa nalalia kigodoro chini. Kitanda kipo, kabati lipo. Nini si unajua furniture za ndani zipo. Kinanili yule bwana kila mwisho wa mwezi ananitilia kwenye kinani kikadi changu vipesa kidogo. Umeshanielewa? Nikaona hapa maisha yangu kidogo yashafika level fulani hivi. Yaani nimepiga hatua kidogo. Nikaona sasa kilichobaki hapa nifanye sasa mfarakano wa kwangu mwenyewe.
Farakanishe uhusiano lako mwenyewe.
Na alivunja mwenyewe. Ndo pale nakuja msemo kwamba mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, ndo mimi. Nikasema bwana nivunje mahusiano. Kwa sababu naona hapana. Kila nikivuta chaneli zangu hapana. Basi ndugu mtangazaji,
Okay. Hapo hapo kabla hujafarakanisha mahusiano yako ambayo pengine umeyajenga kwa muda mrefu, umetumia nguvu kubwa kuyaimarisha mpaka hapa sasa hivi. Wakati unataka kufarakanisha ndoa, kero kubwa ambayo ilikuwepo ni ipi? Ni hiyo tu kwamba huwezi ukafanya michezo yako au ni kero gani nyingine ambayo ulikuwa unaipata ukiachana hiyo?
yani kwa kifupi, kwanza nimeshazoea mwenyewe. Nikirudi nyumbani niko single, hamna anonibana, hamna nifanyeje, nimekula haya sijala sawa. Nimenunua vichipsi sawa nakula, nimeshindana njaa hivyo. Lakini sasa ukirudi kazini umechoka. Lazima kwanza umpikie bwana, si ndio? Toka hapo bado usiku hujafanya kazi. Bado hujatoka kaenda. Yaani Kilichokuwa kabisa, yani kabisa katika moyo wangu kina nani ile kufanya kazi kujidabodisha.
Choka sana.
Yaani unafanya kazi wanasema overtime. Hicho ndo kilichokuwa kinaniumiza kabisa, yani nashindwa sasa. Unakuta jamani nyie, hapana. Heshima yenu kwa wale wenye kazi zao.
Walole.
Sio walolewa. Wale ambao wakina mwenzangu na mie.
wa michezo
Maana unakuta unakutana na visanga huko, ukirudi nyumbani utamani hata kushikwa, afu ndo na mume wako unafanyaje? Hicho ndo kilichokuwa kinaniumiza.
Hivi kuna changamoto pia, kuna watu wanakuwa mnakubaliana hichi wanaenda tofauti.
Tofauti kama vipi yani?
Yaani umesema kuna visanga. Mwingine akisema, ukisema visanga anaona kwamba unadhulumika au unakutana na watu wenye nini, yani changamoto inakuwa ni nini? Kwa uchache tudokeze ili tumalizie nani namna ambavyo ilikuwa.
Ndugu mtangazaji, nikisema kisanga kwa maana kila mwanamume ana maumbile yake. Si unaelewa? Kila mwanamume ana maumbile yake. Hicho ndo kisanga cha kwanza. Cha pili, unakuta mtu anakutumia alafu anakuambia hela yako nakutumia Tigo Pesa. Wapo watu wa namna hiyo kibao. Yaani wanaume wa namna hiyo wapo kibao. Wadada wanadhulumika. Si unaelewa? Wadada wanadhulumika. Ushafanyishwa kazi alafu anakuambia nakutumia Tigo Pesa. Unamkuta mbaba akapanda huyo mbavu hivi. Unamfanyeje? Ndio unaponywea. Tunaita umefanyeje? Umekopwa. Kukopwa kupo kwingi. Wanawake wanakopwa sana.
Kwenye maumbile kwa maana ya anaumia au ni nini? Uliposema kwenye maumbile ya wanaume hapo tofauti.
Kwa maumbile ya wanaume namaanisha kila mtu ana maumbile yake Mungu alivyomuumba. Utakutana na kubwa, ndogo, ya katikati. Sasa siku ndo umekutana na kama ya mkono wa mtoto. Unarudi kwa mume wako unafanyaje kazi?
Nawaka moto.
Unatamani feni likupepee.
Okay, ulivyoamua kufarakanisha ndoa yako, ulitumia nini?